Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza alitawavumilia wananchi wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi kwani ni kinyume na sheria na taratibu za nchi. Kauli hiyo imetolewa na Kamanda wa Polisi mkoani hapa Wilboard Mutafungwa wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mwaniko wilayani Misungwi kufuatia tukio la mauaji ya vijana wawili waliotuhumiwa kuiba gunia la mpunga katika kijiji cha Budula-Ngufu wilayani Kwimba lililotokea Oktoba 30 mwaka huu.
Hizi tabia za hovyo za watu kujifanya mna hasira, hizi tabia za kihuni za watu kutaka kujichukulia sheria mikononi, tena pasipo kuhoji kwamba mtu kafanya nini, hatuwezi kuzivumilia kamwe. Jeshi la polisi nasema hatuwezi kuzivumilia kamwe. Sasa nimekuja hapa makusudi kuonyesha uwajibikaji kwa kila kiongozi. Mmesikia hapa tulivyokuwa tunawahoji hawa. Kuna mwenyekiti wa kitongoji ambaye anahusika na mambo ya ulinzi na usalama, kamanda sijui wa kitongoji. Tunaambiwa kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya ulinzi na usalama. Hayo yote yamefanyika mbele yao. Watu wamekamatwa, wamehojiwa, mmeamua, mmefanya mahojiano, mkageuka mkawa mahakama, mkageuka baadaye mkahukumu. Ninyi ni mahakimu. Lakini hayo yote yamefanyika, viongozi wapo wanaona. OCD sogea hapa. Mwenyekiti huyu kamanda wa kitongoji wa eneo hili pale walipochomewa watu asaidie jeshi la polisi. Sasa hivi ninavyoongea, askari chukua weka kwenye gari. Akueleze watu wa kijiji chake walioshuhudia haya yote yakifanyika ni wakina nani? Sababu alikuwepo anawajua. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye ndiye anahusika, ana kamati ya ulinzi na usalama, mpaka sasa hana lolote ambalo amefanya. Watu wawili wameuawa kama kuku. Yupo tuna kamanda wa sungusungu. Maneno hayo tueleza, si una Teo, si una Tamanile, linatusaidia kitu gani hapa sisi? Wa kata akwambia amechukua hatua gani, kwa sababu hawa watu walikuwepo wanawajua, mpaka sasa hajakwambia ni wakina nani.
Sanjari na hayo, Kamanda Mutafungwa amewataka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi na badala yake waachie jukumu hilo vyombo vya sheria.
Ulize, kila mtu akiamua kuhukumiwa kwa utaratibu huu wa ovyo ovyo tu, kuna mtu atasalimika? Hayupo. Utakuwa unapita tu, watu watakuwa wanapata hasira tu, wanakuchoma moto. Itawezekana vipi sasa? Ni lazima tuache vyombo vilivyopewa mamlaka kufanya kazi yake. Tuiachie mahakama ifanye kazi yake ya kutoa haki. Tuachie jeshi la polisi lifanye kazi yake ya uchunguzi. Sisi kama tuna ushahidi kwamba kuna mtu kafanya uhalifu, basi ni kazi yetu kama ni mahakamani kwenda kutoa ushahidi. Basi ni kazi yetu kama ni mbele ya jeshi la polisi kwenda kueleza namna ambavyo yule mhalifu amefanya uhalifu ili polisi waweze kuchukua hatua. Ile tukio limetokea.